Ikiwa ni siku moja tangia mechi ya fainali ya shirikisho Young Africans Sports Club dhidi ya USM Alger ya kule Algeria. Licha ya Yanga kuibuka na ushindi kwenye mechi hii, lakini hawakuweza kuqualify kuweza kuchukua ubingwa. Sababu ambayo imepelekea Yanga washindwe kuchukua ubingwa licha ya kushinda ni yale magoli mawili ya ugenini. Tukumbuke kwamba bara la Afrika lina faida ya goli la ugenini. Kwa hiyo USM Alger walivyokuja Tanzania walifanikiwa kushinda goli mbili dhidi ya Young Africans Sports Club. Yanga walivyoenda kwao wamefanikiwa kushinda goli moja. Kwa hiyo watu ambao wameconsider magoli mengi ugenini ni USM Alger, na hii ndiyo kitu ambacho kimefanya USM Alger wawe mabingwa. Aggregate matokeo ya jumla ilikuwa ni 2-2, lakini mbili ambazo wamezipata USM Alger zote wamezipata wakiwa ugenini, lakini Yanga moja wamepata wakiwa ugenini na nyingine wamepata wakiwa na moja wamepata wakiwa nyumbani. Ndio maana matokeo ya jumla yakaamua kwamba USM Alger ndio awe bingwa wa kombe hili la shirikisho. Kitu ambacho kinavutia zaidi baada ya Diamond Platnumz Chibu Chibude Chibu Dangote, rais wa Wasafi, ameibuka kwenye Insta story yake na kumpongeza mlinda mlango wa Young Africans Sports Club Diarra na kumuahidi kumpa zawadi pindi atakaporudi. Za ndani kabisa Baba Levo, mtangazaji wa Wasafi huyu na msanii pia, anadai kwamba Diamond Platnumz anataka kumpa zawadi Diarra ya milioni 100, takriban milioni 100. Baada ya kumalizika kwa mchezo huu, Diarra aliibuka ndiye man of the match. Kuna save ambazo alizifanya kiukweli zilistahili kumfanya awe man of the match kwa sababu aliamua matokeo kuwa vile. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao waliamua matokeo kuwa vile. Kuna save ambayo aliifanya nadhani kipindi cha kwanza, dakika za mwishoni kabisa, dakika za nyongeza zile, aliifanya ile save, nadhani ndio ilimfanya Diamond Platnumz kuweza kuahidi vitu vizuri kutoka kwa kumwahidi zawadi nzuri Diarra, na hicho ndo kilichofanya Diarra awe man of the match ya.